Unisco la mia voce a quella dei vescovi della Nigeria.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko Jumapili ya pili ya kipindi cha Kwaresima tarehe 28 Februari 2021 kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, mara baada ya sala Malaika wa Bwana, aliungana na Baraza la Maaskofu Katoliki Nigeria kutaka wanafunzi wa kike 317 waliokuwa wametekwa nyara Ijumaa tarehe 26 Februari 2021 kuachiwa huru mara moja. Baba Mtakatifu aliwaombea wanafunzi hawa ili waweze kurejea mara moja majumbani mwao. Ameonyesha pia uwepo wake wa karibu kwa familia zilizokumbwa na wasiwasi mkubwa kutokana na watoto wao kutekwa nyara na watu wasiofahamika. Baadaye taarifa kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari imesema kwamba wanafunzi hao wa kike waliachiwa huru bila masharti. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, wakati huo huo, Baraza la Maaskofu Katoliki Nigeria limeonya kwamba kuna hatari kwamba Nigeria ikameguka hivi karibuni kutokana na ukosefu wa ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Viongozi wa kitaifa wameshindwa kutekeleza dhamana na wajibu wao kikamilifu ili haki iweze kushika mkondo wake. Kuna migogoro na kinzani za kidini na kikabila inayotishia umoja na mshikamano wa kitaifa. Bado janga la virusi vya korona uviko 19 linaendelea kuteketeza maisha ya wananchi wengi wa Nigeria. Zote hizi ni dalili za kukosekana kwa utashi wa kisiasa ili kuiwezesha Nigeria kuwa ni mahali pazuri zaidi pa kuishi. Majadiliano katika ukweli na wazi ni muhimu sana katika kuendeleza mustakabali wa taifa la Nigeria, wanasema maaskofu. Kutoka studio za redio Vatikani, mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.